Kuna watu hawajui kushukuru, aweza kukuelezea mashtaka mwanzo mpaka kuanzia ingia hii Novemba na mara huu mwana hichi, mara huu mwana hichi, mara huu mwana hichi. Yani yeye hana hata neno, kuna na sihaba, lakini alhamdulillah nakojoa vizuri, nenda chooni vizuri. Kuna wendani wako mpaka apigwe bomba. Alhamdulillah, ukikaa tu kitu cha ndao. Hata nakumbuka kiswa, jamaa walikuwa wamepanda pick up, safari ikapata ajali, watu wakakatika katika vitwa, mmoja akasevu, lakini akawa ameumia. Sasa akawahulia, mkono wangu sijui nini. Jamaa alipotokea akamwambia, ama wewe wallahi wenzako katika vichwa makini hawali, wewe tu mnaumia umia mkono na miguu kwa wapiga kelele, si ungenyamaza? Sasa hawa wamekufa watalalamika nini? Sasa yeye mkono umuuma, mguu umuuma, amevundika miguu, amevundika mikono, sema wenzako katika vichwa wantulia kimya, hakuna hali yao, na wewe shukuru. Wallahi kuna watu hawawezi kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawatuambia siku zote, usiangalie ni nani amekushinda, siku zote tazama ni nani umemshinda. We tumbo la kukata, fikiria kuna mwenzako kwenye oksijeni. We jito moya la kuuma, kuna mwenzako hana mawili. We umeumia kidole, kuna mwenzako ni mkono mzima, kuna mwenzako ni mikono miwili. Kila wewe ukifikiria utakuta kuna mwenzako hali yake ni mbaya zaidi, ya kupasa useme alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alijiwa na mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, inni asra'u, mimi na kifafa, niombee Mwenyezi Mungu, Mungu anipoze. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inshiti sabarti walakil janna wa inshiti da'utu llaha an yashfiyaki, ukitaka subiri na hayo maradhi yatakuwa sababu ya wewe kwenda kufanya nini? Kuingia peponi. Na ukitaka mimi nitakuombea Mungu upoe, lakini sasa itabidi jitihada yako, manake ilikuwa haya maradhi kila akikupata kufutia nini? Madhambi. Sasa itabidi jitihada yako. Yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, nitasubiri, lakini muombe Mwenyezi Mungu an la atakashaf, nikianguka nisipandishe nguo, manake mimi tatizo yakinishika maradhi hujisahau ile maradhi amenishika kapanda nguo zote. Angalia, mwanamke amwambia, ya Rasulullah, niombee basi angalau nianguke tu, lakini nguo nisipandishe. Leo wanawake hupandisha kwa kutaka wao wenyewe. Leo wanawake wazivua kwa kupendelea wao wenyewe. Leo wanawake waonesha uchi kwa kutaka yeye mwenyewe, tena akatoa na pesa. Fundi ili buibui salala junjuni pana, hebu nikaze kidogo, ikikazwa bado kaza. Mimi mpaka huuliza, akivaa hutia oil, hutia grisi, manake sijui huingia hii ukaliona kitu. Kuna watu huvaa nguo usijui huzivaie. Sasa wakati wa kuvua si shati ivutwe ile, mume wana kazi shati ashike hey, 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 kama kule kushua mashua, yeye kushua mashua. Okay. Holo male holo shi. Hey jamanini. Na dume ka wewe linkupendeza, linkutoa shepu mashallah, nzuri. Ha, we mume kweli? Tayari jamanini.